Lovers, karibuni tena ZezeTV. Happy New Year kwa mara nyingine tena. Kumbuka January ni mwezi wetu wa kuwishiana Happy New Year kwa mwezi mzima. Leo nawaletea ZEZE Kibubu Challenge. Bila shaka ushaisikia ZEZE Kibubu Challenge ni challenge ambayo nahamasisha wenzangu kushare, I mean kusave. Nahamasisha kila mtu aweze kusave. Kumbuka tuna matumizi mengi ambayo sio ya lazima. Sasa tujaribu kuyakata yale matumizi ya lazima, sio lazima, na ili tupate pesa za kusevu ili zije kutusaidia kwa mambo makubwa na ya mafanikio zaidi. Ndio nia na lengo ya kuanzisha ZEZE Kibubu Challenge. I'm the founder. Karibu nikuelezee nini kitakupelekea, tips ambazo nitakuwa nakupa mara kwa mara. Nitakuwa na share kwenye social media zangu, especially Instagram na Facebook, jinsi gani mimi nimeweza, naamini na wewe utaweza. Na wewe pia unashauriwa kushare na sisi kwenye comment, utania DM, alafu tutaendelea kuiwezesha ZEZE Kibubu Challenge. Kumbuka ni kuanzia January hadi Desemba, wiki 52 za kusave pesa, na michanganuo yote nitakuwa nakupa wewe tu utachagua. Je, unataka usave kiasi gani? Na hasa ndio hicho ninachotaka kwenda kuongelea sasa. Na saving tips ili uweze kufanikisha hii ZEZE Kibubu Challenge. Moja, uwe na lengo. Lengo lako ni lipi? Nini unataka kuachieve? Nini unataka kufanikisha? Hiyo ndio kitu cha kwanza ili uweze kushiriki kwenye ZEZE Kibubu Challenge. Je, una lengo? Mfano, mimi lengo langu nataka kufikisha milioni 13. Maybe nanunua kiwanja, maybe nataka kununua gari, maybe nataka nimwekee mwanangu kwa ajili ya masomo ya baadaye, au ada za watoto, au kodi ya nyumba. So hilo ni lengo ulilokuwa nalo. Tip ya pili ninayokupa leo ni lazima uamue. Wewe hapo ndio una lengo, nataka ni tafute kodi ya, I mean, nataka ni save pesa ya kwa ajili ya kodi ya nyumba. Nataka kusave, nina lengo la kununua gari, nina lengo la kuanza kujenga, nina lengo la kununua nyumba. So nimeamua kusave. So ni wewe kuamua. Sasa naamua, yes, naanza kusave. Tip ya tatu nayoenda kukupa leo ili uweze kushiriki ZEZE Kibubu Challenge, lazima uwe na mwendelezo, yani consistency. Sawa, umekuwa na lengo, umeamua kusave, sasa uendeleze lile lengo lako la kusave. Mfano, unasema nataka ninunue gari, gari ni milioni 10. Nataka niwe na save kila mwezi milioni 1, sivyo? Kwa hiyo inabidi kama nitasave milioni 1, kwa hiyo kila mwezi niweke gapi? Mfano niweke milioni, milioni, milioni. Kwa hiyo ule mwendelezo, mwezi huu uweke, mwezi ujao uweke, mwezi unaofuata uweke, hivyo uweke. Huo mwendelezo ndo naozungumzia hapa. So mwendelezo wa kile ambacho umekianza, mwendelezo wa vile ambavyo umeamua kufanya. Tip nyingine ya nne nayokuambia, ukishakuwa na mwendelezo sasa unatakiwa ujikumbushe, remind yourself. Kibinadamu tu tunajisahau sana, ndio maana hata wagonjwa wanasahau kumeza dawa. Yaani tumeumbwa hivyo, kwa hiyo ni watu wa kukumbusha. Ndio maana tuna mashehe, mapadri kanisani, tunakumbushwa kitu kile kile, sio kwamba hujui, lakini unakumbushwa. Ndio tumeumbwa hivyo. Ndio maana hata kwenye dini kila siku tunakumbushwa, tunakumbushwa, tunakumbushwa. The same as ukifanya mazoezi, the same as ukisave pesa zako. Ukiwa kwenye ZEZE Kibubu Challenge lazima uwe reminded. Ndio maana mimi Shamim nimejitolea muda wangu kukukumbusha wewe uweze kusave, uweze kutimiza lengo lako. Of course ushaamua, mwendelezo unao, lakini nakukumbusha. Sawa, umeamua kusave kila laki kwa siku moja, amini laki kila mwezi, nakukumbusha, je, umekumbuka kusave leo? So ni kujikumbusha. Ndio maana mimi na save pia nimeweka reminder kwenye simu yangu, kila ifikapo saa 2:30 italia alarm. Kama ikilia alarm nasema oh, natakiwa kukumbuka. Sasa si kila mtu ataweza kuweka alarm, unaweza ukaipuzia alarm, lakini sababu ni challenge, ni changamoto. Mimi nimejitolea wenyewe na kukumbusha wewe, na ndio maana nimeanzisha ZEZE Kibubu Challenge. So kingine ni kujiremind, share na wenzio kwenye group wekeni. Najua kuna group za vikoba, kuna group za shule. Kama mmeamua kusave, kumbushaneni, jamani, leo umeweka post kwenye Instagram, leo umeweka. Ndio maana mimi kila siku nitakuwa nawapostia, so ni follow Instagram ili na Facebook utakuwa naona jinsi ninavyokukumbusha. Kwa hiyo ukitaka nikukumbushe ni DM tu, nitakuwa kwenye list yangu, hey, umesave. Though hiyo ni kazi nimeamua kufanya kwenye ZEZE Kibubu Challenge ya kukukumbusha wewe. I'll remind you. Tip ya mwisho ili uweze kushiriki kwenye ZEZE Kibubu Challenge, please usiwe na excuses. Nimekwambia nahusisha staili yangu ya kufanya mazoezi na jinsi ya kusave.
Kuna siku unaamua kufanya mazoezi lakini kuna mvua, au unakuwa na kakazi fulani unasema leo usifanye. That's excuses wengi tunazozitumia ambazo zinapelekea sisi kufail. Sasa ukiwa una save, achana na hizi excuses. We don't save excuses, we save money, si ndio? Kama ukiwa umeshiriki Zeze Kibubu Challenge, kwa hiyo avoid sana excuses. Sawa, siku hazilingani, mifuko haisomi, vyuma vimekaza. Kuna siku sawa umesema nitasave 100,000 kila mwezi, lakini mwezi huu umepata 50,000. It's okay, hamna tatizo. Lakini mwezi ujao jaribu ili ufikie malengo. Weka basi 20,000 maybe. Sawa, utasema mimi sijapata, tutashindwa kula, utashindwa kufanya vitu vingine. Jitahidi kujibanabana ili uavoid ile excuse. Kumbuka lengo lako ni kusave 100,000. So uchezee humo hata mwezi wa tatu, jitahidi struggle, na kuna miezi au siku nyingine unaweza kufanikiwa kupata zaidi. Weka, usiogope, sababu ili ufidie yale mapengo ambayo siku ambazo utakuwa umefanyaje, umekwama. So no excuse, neither struggle is real. Lazima to struggle for it. Jinyime vitu ambavyo sio vya lazima ili uweze kusave, ili uweze kufikia lengo. Nia na madhumuni ya Zeze Kibubu Challenge ni kusave zile pesa ndogo ndogo, those one we say keep changes. Au sababu umeamua lengo lako kutokana na kiwango chako, maybe kiwango chako cha mshahara, ukasema mi napokea 200,000, lakini nataka kila mwezi ni save 50,000 iwe ni ya kusave. Ile ndio tunasema ndo zile hela ndogo ndogo. Au unasema kila mwezi nataka nimsevie mwanangu 1,000 moja. Ile ndio pesa tunasema tunataka fanyaje, tunazoenda kusave. Ndio maana hapa kwenye background zangu kuna vibubu hivi kama mnavyoona. Kuna kibubu kikubwa na kibubu kidogo, itategemea hivi kama mnavyoona. Kibubu kidogo maybe unataka usevu pesa kiasi fulani. Kwa muonekano hichi kibubu kinaweza ikaweka kama milioni 2-3 hivi kwa mujibu wa wataalam. Hiki unaweza kuweka hadi milioni 5 kama sio milioni 10 kwa mujibu wa wataalam. Kwa hivyo basi, ukiwa na kibubu chako kama hiki ambacho kina funguo, the challenge is, nime introduce hivi vibubu, nilichokipendea zaidi vina funguo, ambapo nasema funguo zako unaweza ukampa mwenzako akakushikia unayemwamini, lakini alafu kama sisi, mimi ni mtu wa vikoba, nimwambia wenzangu wenye vikoba ambaye ataingia Zeze Kibubu Challenge, funguo zetu zote zitakaa kwa mtu mmoja au tutabadilishana funguo. Halafu sababu hii saving iwe ni ya mwaka mzima yenye wiki 52, twende tu save alafu tukutane Disemba tufungue tujue malengo yetu yamekamilika. So hapa nimekuonyesha hivi vibubu tofauti ambavyo ni kikubwa na kidogo. Kuna vibubu hivi kama hichi ni kibubu cha mtoto wangu, okay? Kibubu cha Ajmal, kama mnanifollow mtakuwa mnamjua. Nimerusha hata kwenye Instagram na Facebook watu anachofanya. Hichi ni kibubu changu mimi kwa ajili ya mazoezi. Nimeamua kwamba kila nitakapokuwa nafanya mazoezi nitajiriwadi 5,000. Hiki ni kibubu changu mimi kwa ajili ya mazoezi. Na vibubu hapa, hivi ni vibubu vya mabinti zangu Ikra na Jada, nao wana vibubu vyao. Actually nimeamua kuwafundisha nao waweze kusave. Kuna kitu wameintroduce NMB kinaitwa NMB Wajibu, ambayo kinafundisha elimu ya fedha kwa wanafunzi. So nimeanza na wanangu na hii kitu. Hivyo basi ni wewe kuamua. Tumesisitiza pesa ndogo ndogo. Pesa ndogo ndogo sio zile ambazo unaweza kusema utaweka benki kila siku, ni pesa ambazo unaweza kuweka zitakapokuwa nyingi, zitakapotimia, tutakapofungua kibubu then tutahamishia bank. Na benki ni NMB. Bila shaka umeelewa nia na madhumuni ya Zeze Kibubu Challenge, na hizo tip 5 zitakusaidia wewe kuweza kushiriki hii challenge ambayo tumesema tunaanza January to December. Kama unashiriki Zeze Kibubu Challenge, usisahau kututag au kutag the hashtag Zeze Kibubu Challenge. You never know, NMB wako around, wanaweza siku yetu kawa tunafungua kibubu aka top up something, ukapata zawadi, ukaweza kuwezeshwa zaidi. Tafadhali usiache kutag hashtag ya ZZT, I mean Zeze Kibubu Challenge, ili nijue wewe unashiriki na mimi nitajua nini nitaku reward wewe kwa kushiriki Zeze Kibubu Challenge. Asante kwa kuangalia ZezeTV. Tafadhali subscribe na to follow Instagram, Facebook na Twitter, sababu kila siku nitakuwa na share na nyie na nitakuwa natupia tips tofauti tofauti, na mimi nitataka kusikia kutoka kwako nini kinatokea. Asante kwa kuangalia ZezeTV.
Happy New Year.